Unaangalia Juu Media.
Salama. Karibu sana. Karibu. Kama tunavyofahamu, nchi ya Uturuki ni nchi ambayo tuseme ni moja katika nchi ambazo ziko mstari wa mbele sana katika viwanda. Ukiacha China, nadhani Uturuki iko pale juu katika watu wanaozalisha vitu vingi sana. Na kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba utakapokuwa pale basi ufanye mawasiliano na wafanyabiashara wa pale ili tuweze kupata wawekezaji. Wawekezaji katika eneo la viwanda, uwekezaji katika maeneo ambayo wenzetu wameshapiga hatua, ili waweze kuja kuwekeza huku badala ya kuwa ni kununua tu kutoka kwao. Nadhani itakuwa vizuri kama tukiwashawishi kuja kuzalisha hapa nchini. Naamini uchumi wa nchi yoyote unategemea miundombinu ya nchi hiyo. Kwa hivyo mimi kwa ufupi niseme hayo, nikutakie majukumu mema ukiwa kule, lakini tunajua kabisa kwamba iko fursa kubwa kule ya kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Na kwa sababu sasa hivi kazi kubwa mliokuwa nayo nyinyi wawakilishi wetu katika nchi hizo ni diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo basi tujikite katika masuala mazima ya uchumi, na haya niliyoyasema mimi ni machache tu, najua kuna fursa nyingi zaidi kule. Kwa hivyo uzitizame kwa ujumla, na zote utakazoona zinaweza zikawa na manufaa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, basi utusaidie tuweze kuzipata fursa hizo kuja hapa nchini.
Uturuki tuna shirika la ndege la Uturuki ambalo linakuja hapa Tanzania, ikiwa ndege inatua Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Kwa uwepo wa shirika lile la ndege ambalo katika kulingana na takwimu kwamba kabla ya COVID ilikuwa inasafirisha karibu watu milioni 7 na laki 1. Baada ya COVID kuendelea, sasa hivi imejitahidi kidogo, inalisha karibu watu milioni 5. Tunategemea kupitia Kamisheni ya Utalii Zanzibar pamoja na TTB, Bodi ya Utalii Tanzania, kuweza kushirikiana na shirika la ndege ili kuwa na matangazo yetu ya utalii ndani ya shirika lile, ambapo itasaidia kuweza kueneza vivutio vya utalii hapa Tanzania ikiwepo Zanzibar na bara.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.